Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa amesema kwamba safari za treni zitarejea ndani ya saa 24 huko eneo la Kidete wilayani Kilosa mkoani Morogoro baada ya daraja la reli kuweza kuvunjika kutokana na mafuriko makubwa yaliyotokea kutokana na mvua kubwa zinazonyesha wilayani humo. Habari kamili inasema serikali imesema ujenzi wa daraja jipya la reli linalojengwa baada ya daraja la zamani kusombwa na maji kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika eneo la Kidete wilayani Kilosa huko mkoani Morogoro litakamilika ndani ya saa 24 ili kuruhusu treni kuendelea kutoa huduma. Akizungumza mara baada ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa daraja hilo huko wilayani Kilosa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa amesema kurejeshwa kwa safari za treni kutapunguza changamoto ya usafirishaji wa abiria na mizigo hususani kwa mikoa ya pembezoni mwa Tanzania. Leo hii ni takriban siku ya 10 hakuna bidhaa zinazokwenda mikoa ya pembezoni mwa Tanzania kama Kigoma. Sababu ni kwamba wanategemea sana reli hii, hasa wafanyabiashara. Mtakapokamilisha ujenzi huu kutawapunguzia adha wananchi wa maeneo hayo, amesisitiza Waziri Profesa Makame Mbarawa. Waziri Mbarawa pia amelipongeza shirika la reli Tanzania TRC, yani Tanzania Railway Corporation, kwa kufanya maamuzi haraka na kuhakikisha huduma zinarejea ndani ya muda mfupi na kuwataka kuzingatia thamani ya fedha kwa fedha zote zinazotumika nyakati za dharura. Aidha, Waziri Profesa Makame Mbarawa ameupongeza uongozi wa Yapi Merkezi, kampuni inayohusika na ujenzi huo wa reli, kwa kushirikiana kwa karibu kabisa na TRC, yani Tanzania Railway Corporation, kwa kutekeleza ujenzi wa daraja hilo kwa wakati na kwa kuzingatia viwango vilivyokubalika. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali ndani ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya Nia Media. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Pia tunakukumbusha kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification ya taarifa zetu. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la Nia Media TZ ili kuendelea kupata taarifa zetu kemkem. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo.